Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa fi kalbihi waznu sha'iratin min khairin wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa fi kalbihi waznu burratin min khairin wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa fi kalbihi waznu dharratin min khairin. Ndugu yangu, hadithi iliyopokewa na Anas, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atatoka motoni kila mwenye kusema la ilaha illa Allah na pana katika moyo wake wizani wa shaira, ile ngano mbaya. Wizani huo unaotokana na nini? Unaotokana na kheri. Na atatoka motoni mwenye kusema la ilaha illa Allah na pana katika moyo wake wizani wa burra, tumba ya ngano ile, umeelewa? Atatoka motoni kwa wizani mdogo kama huo. Na atatoka motoni mwenye kusema la ilaha illallah pana katika moyo wake wizani wa mdudu sisimizi au mdudu chungu miongoni unaotokana na kheri. Hadithi hii inaambatana na kisa cha mfalme mmoja. Mfalme mmoja aliokuwa bwana mkubwa huyo, mji mzima hauna amani, ana pesa, ana mali, ana watoto, na zile pesa zake Mungu alizomjalia mali zile, hayuko tayari kumsaidia muumini hata mmoja. Asema kutoa pesa, kutoa sadaka, kutoa zaka ni kupoteza mali. Yeye hatoi zaka, hatoi sadaka, wala nyumbani kwake hafiki fakiri hata mmoja. Bwana tajiri yule, mfalme yule akafariki. Alivyofariki watoto wake kama kawaida ya matajiri, watoto wa kifalme wataka kujua baba yao aliowalea yeye katika kibri kikubwa hicho, watoto hawana adabu, watoto hawana mwelekeo wa dini, Waislamu. Lakini yeye baba yetu huko peponi amefika, jinsi alivyokuwa baba yetu na mali zile, akiishi maisha ya raha, huko akhera aishije baba yetu? Wakazunguka kwa makuhani, wakazunguka kwa waganga, wakazunguka kwa mapadri, kila sehemu waliokwenda kwa wataalamu, wakaenda kutaka kujua, hakuna aliweza kuwapa habari ile. Wakaelekezwa shehe mmoja, kuna shehe mmoja huko, nendeni kwa mwanazuoni mmoja mja mwema Abdul Swaleh. Kufika kule yule bwana akamwambia, karibuni jamani. Wakamweleza haja yao, akamwambia, sawa basi nipeni muda kidogo niswali rakaa mbili. Bwana mkubwa akaswali rakaa mbili, alipomaliza akamwambia, basi mimi pia kwa sijajua nitawajibu nini, lakini baada ya kuswali pale nimepata ilham kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo mlivyo nyinyi, baba yenu alikuwa mara alfu ya hivyo mlivyo. Wamekwenda pale wajeuri wajeuri tu, washenzi washenzi tu. Baba yenu ilikuwa hana kheri hata chembe. Kweli baba yenu aliswali, kweli baba yenu alifunga Ramadhani, kweli baba yenu alihiji, lakini na baba yenu alisema la ilaha illallah, alitamka. Lakini baba yenu kitu kilichomkwamisha baba yenu alikuwa hana kheri hata moja, na kikubwa kilichommaliza baba yenu alikuwa akijiona yeye ni mtawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubwana wake na ubora wake hapa duniani. Hakumheshimu Mtume, hakuwaheshimu maswahaba, hakuheshimu kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba yenu ndivyo alivyokuwa. Kwa hiyo baba yenu yuko motoni na atabaki motoni ila yaumiddin, kwa sababu hana kheri. Kwa ndugu yangu muumini, kheri haitokani na kuswali wala kufunga wala kutoa zaka tu, umeelewa? Kheri inapatikana kwa kufanya suna nyingi, mambo ya kheri, amala swaliha ziwe nyingi. Toa sadaka hiyo alokataa mwenzako, wapende maskini, wapende tulabu ilmi, wasaidie, waangalie maimamu, mashehe, waalimu, waangalie mafakiri, wajane, maskini, watoto yatima, waangalie, wasaidie. Hapo itakuwa umejiongezea kheri kubwa. Tuko katika istidadi ya kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu wa Shabani ni mtukufu, fanya mambo mengi, fanya kheri nyingi. Ikifika Ramadhani, Allahu Akbar, ndio uwe hueleweki, hushikiki kwa kufanya kheri. Hivyo ndugu yangu, hutoka motoni kabisa, wala hutafika motoni. Huyo ametoka alikuwa na wizani wa mdudu sisimizi, wewe hutoingia kabisa motoni kabisa, lakini kwa kuwa na kheri nyingi, sio eti waswali tu vyatosha, havitoshi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe umati Muhammad kuwa na kheri nyingi, kuzitafuta kheri nyingi, kuzililia kheri nyingi, hususan katika miezi mitukufu hii inshallah. Walhamdulillahi rabbil alamin.